Tumeanza. Nilikuwa na anajua no service.
Without mask.
Wamesema no mask, no mask. Okay, so oh.
No mask, no service.
Niaje? Mko sawa? Asanteni sana. Welcome, welcome, welcome. First of all naanza na kuapologize last week. Hatukukuwa na kujisema show kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Yeah, nilikuwa mgonjwa but leo niko fiti. Tunarudi kwa job. Wow. Feedback ilikuwa poa ya the Heroes Edition. So, Heroes Edition itafanya nini? Tulibakia Nairobi after Heroes Edition. Sisi tuchukue Mbukinya hapa saizi. Tupande hapa Mbukinya, tununue njugu, tununue kila kitu. Hata tukiona panga kwa gari, tukiona chips, kitu yote tutaona kwa gari, tununue, tuweke kwa bag, tukimbie, turudi wapi? Khwisero. Tunarudi Khwisero pale Matondo Primary School. Class ni gani? Class 8, yeah, tuliachana na class 7. Class 8 was a swift class, it was a good class ambayo ilikuwa class ambayo ilinijenga mahali fulani, pia ilifanya nijue kudiscover kitu fulani ambao ni ninaweza kuimba only tu kwa bafu na wakati ninapika chakula ambayo ni mzuri. Hiyo tu ndio class 8 ilifanya ni discover hiyo. But there's an interesting story ambayo ilifanyika nikiwa class 8. So kulikuwa na wageni walikuwa wanakaa at class 8. Kulikuwa na harambee ilikuwa imetengenezwa nearby church ambayo ina sponsor shule yetu. So there's a lady ambaye alikuja akamwambia mwalimu wetu Mtere wa Yoti ya kwamba anataka watoto wale wana dance because tulikuwa tumeanza kufanya music, tulikuwa tumeenda music festivals tukabakia hapo kwa district, tukaenda drama festivals tukajaribu sana pale tulibakia kwa divisional. Tulijaribu sana tukabakia hapo kwa divisional but ili tulijaribu kutufikisha hapo mbele. So akakuja akaomba tufanye practice na hao. So I remember watu walikuwa wakatuambia oh, wageni walikuwa wanakuja ni Kotu General Secretary Mr. Francis Atwoli, tukaambiwa watu kama former governor of Nairobi Kidero, but then working hapo Mumias hapo kwa sukari. Kulikuwa tuna wageni wakubwa wakubwa ndio walikuwa wanakuja. So these guys wakatuambia, huyu madam akaambia mwalimu anataka watu wa kuimba, na tukakuwa assured hiyo siku, tukakuwa assured tutakula na tutalipwa pesa. Let me tell you, ile wakati mnaambiwa mnaenda kudance, energy unakuanga nayo hata kwenye ushikiki. So this siku event imefika, siku event imefika, I remember it was on a Friday. Sisi tumesha practice. I remember kulikuwa kijana David Ndakala alikuwa hapo, ndiye alikuwa na tulikuwa tunaenda kuvalisha maua na yeye, tulikuwa tunaenda kuvalisha wageni maua na yeye. Kevin Mashari anaweza mkumbuka, hao wengine kama sikukumbuki pole, ni utani inbox tu tukukumbuke, lakini ulikuwa hapo hata wewe. So tumejipanga, tumechapa vinyasa zetu za blue, tulikuwa navaa blue na white na sweta ya blue. Vinyasa zetu za blue zimepigwa pigwa pasi, ziko safi. Viatu mpaka tumekopa, wengine tumekopa viatu ili tutokee vyama ama vizuri mbele ya wageni. Sasa imefika wakati tumefika huko saa 5 wageni wajafika, saa 6 wageni wajafika, saa 7 magari zinaingia. Ai, sisi ndio hao tumeanza kudansia wageni. Kumbuka tuliahidiwa kwamba nini, tutakula. Saa 7 hatujakula. Uliambiaje mzazi nyumbani? Hatukuli nyumbani, tutakula shuleni. Kama nani amefika, wageni watakuja, tutakula nini. Tukapiga harambee. Tumeahidiwa pia kulipwa. Tumechapa, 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 tumechapa. Wageni wamekuja, harambee tumewaimbia, tumeshavalishana maua. Oh, sijui Atwoli tunakuvalisha maua. Ah, Atwoli tunakuvalisha maua. Ah, anakuja tunamuinu ndio atoe kitu bwana. Atoe pesa. Akatoa rrr, anatoa bado haijatosha. Unajua zile tricks kama ushaenda harambee. Okay, kama hujaenda harambee ni hivi. Harambee kuna kitu inaitwanga maua. Na hii harambee tukikupea maua, tukikuvalisha maua, kuna ule mtoto anakujanga anakuvalisha maua. Okay, maua nimeshaona ikivalishwa ama maua ikipeanwa, wacha nikupatie hivi. Unaona vile Obama alikuja siku ile ama Pope akikuja, kuna mtoto alienda kumkutania akampea maua. Sasa sisi before tukupatie maua, tunakuvalisha maua, then Unatupea kakitu. Sasa tunachezanga ile ya, lakini unajua ile ya kupeana kwa airport inakuanga ya kale katoto kamesoma kizungu. Sisi hata na kizungu hatujuani, kama vitu za tulikuwa tunafunzwa kwa Kiluhya tushike vitu. So hata hizo vitu hatujui, lakini sasa hiyo tunakupea maua, unavaa, unatupea pesa. So mgeni wa kwanza akavalishwa, wa pili, watatu, wanne, wengine tunakujanga hata tukuulizi tumenunua hizi pins, tunakudunga hapa pin. Tumeandika hapo guest of honor, tunakudunga hapo pin, unatuchapa 100 yako. Tukavalishana. Harambee ikapigwa, wakacollect pesa mzuri. Sikafika sasa wageni wanaenda, imefika sasa ni wakati wa sisi tukule. Wageni wameenda, wale walibaki waliofanya kazi tukule. Hata Biblia inasema mtu asiyefanya kazi naye asile chakula chochote. Naye anayefanya kazi ako eligible kukula. Na hii ni kanisa. Remember tulienda, tumengoja chakula, tunapelekwa hivi, tunaona wale wako na privilege ya wazazi wao. Wazazi walikuwa pale, mama mtu anachukua mtu anaenda, wanaenda pale nyuma wanakula. Sisi tukaona hii mchezo imeendelea hivi, tukaambiwa pale, tukasikia tu rumors ya kwamba zile pesa zenye mmechanga, mwalimu amesema ati tunachukua hizi pesa tunapeleka kwa mchango. I like, si shule imechanga pesa, si hii ni jasho yetu, we are the entertainers of this place. Nikaanza kuleta pale shida, lakini nikaona mimi ni mdogo, mimi ni mfupi, nitasema nini mbele ya watu warefu? Nikisema nitavunjwa. Tukaachana na hawa. Pale niliumwa ni pale pa chakula. Wacha niseme ukweli, niliumwa mahali pa chakula. Bwana, unachukuaje mtoto wako unaenda mkumulisha, sisi unatuacha hapa? Mpaka ule leader tunamuuliza, tunangoja haki. Hiyo siku sijui hiyo time sijui alipata wapi pesa, akanunua pamba, akanunua staplers, super glue zote kwa masikio, kwa mdomo, hatuongeleshi, macho amevaa magogo sasa hatuoni. Ni magogo hata si macho nne, magogo hatuoni. Nikaambia msee fulani tuende kwa jikoni. Tevin ulikuwa hapo, tukaenda naye kwa jikoni, tukaa hapo kwa dirisha. Bwana watu wa church mko na mchezo. What I can remember tu tulifanyiwa hapo ndani, niliona tu mwiko. Mwiko mwingine amebeba pan, tunakimbizwa like nikashindwa form ni gani? Tukakimbizwa, tukakosa kukula, mazee event ikaisha mazee na njaa zetu zote, tumeentertain wakubwa, tumeenda hasara, hatujakula, jasho yetu imeenda hivyo. So please, hiyo kitu ilifanya ni learn, siwezi kuja event yako kama sitakula. Hiyo ujue lazima nikule. Na please usiite mtoto wenyewe pale kumexhaust, usimtumie, usitumie mtoto wenyewe. Usitumie mtu wenyewe vibaya. Sasa unaona mi bado nakumbukanga hiyo story kwa sababu walinitumia. Nikikaa chini najuanga watu walinitumia. Na that's not good. Ukikuwa na range kitu, kuwa tu mtu reliable, ambia wasee ni hivi na hivi, tutawapia hii kitu ama tutawapia hii kitu. Then tutaelewa. Kama utatupea tutaelewa. Alafu tutaseal hiyo deal. Alafu watoto wadogo sana ndio wanatumika hivyo. Ushago. Watoto wadogo wanatumika sana hivyo. Please mazee, tulani tu kuwasaidia. Tulani kusaidia hawa watoto kwa sababu mtoto pia si ati hataki pesa mingi. Ukipea mtoto 50 bob, sio pesa mingi, atanunua ndani kitabu, amepunguza burden ya nyumbani huko ya kununua kitabu. Amenunua biro pen, amepunguza 10 bob huko nyumbani, na ungenunua biro watanunua sukuma wiki. So please to stick to our promises. Tukipromise tu tutapeana hii, tupeane hiyo. Na Mr. Apollo Wia tunakukumbuka sana kwa mambo ulitufanyia, kutukimbiza na hiyo mwiko. Sijai sahau. Mzee anatukimbiza na mwiko of all the people. Sawa, thank you sana, tukutane next week. Umesikia kama kina kihoma kinanisumbua kidogo, bado kinanisumbua lakini kitakuwa poa. Tukutane next week. Subscribe, subscribe, subscribe. Tukutane pia na show nyingine inaitwa Travelers. Wale watu wana travel.
Tutakuja na show ingine Travelers kuanzia Monday. So tutaambia vile Travelers itakuwa. Welcome. Thank you.